Ilikuwa moja ya habari njema kwa Wakenya baada ya upinzani kusitisha maandamano yao ya kila wiki baada ya wiki 2 kuwa mitaani. Raia, miongoni mwao wafanyabiashara na wafanyabiashara wadogo, walipata hasara kubwa wakati wa maandamano ya Jumatatu na Alhamisi katika kaunti za Nairobi, Kisumu, Siaya na Migori. Kusitishwa kwa maandamano hayo ni mojawapo ya afueni ambazo Wakenya walipokea kwa upande wa Raila Odinga uliweka kukutana na kambi ya William Ruto bungeni kufanya mazungumzo kuhusu madai ya upinzani. Miongoni mwa matakwa ya upinzani ni kurejeshwa kazini kwa makamishna wanne walioasi wa IEBC, Juliana Cherera, Francis Wanderi, Julius Nyang'aya na Irene Masit, ambao walitupwa nje kwa utovu wa nidhamu mkubwa wakati wa uchaguzi wa mwaka jana. Wakati akisitisha maandamano hayo, kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitangaza kwamba Juliana Cherera na timu yake lazima warejeshwe kazini. Odinga alisisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza lazima imrejeshe Cherera wanne na ikishindikana watarejea mtaani. Hii ni habari njema kwa timu baada ya kupata uungwaji mkono kamili na Azimio. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho la tuko.co.ke mtandaoni wakiweza kuchapisha hivi: "Reinstate Cherera 4, other demands made by Raila after accepting dialogue." Je, unafikiri kwamba Rais Ruto atatimiza ahadi au matakwa ya Mheshimiwa Raila Odinga? Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.